TBC.
Asante sana Idi Maalim. Sasa tuelekee huko mkoani Tanga ambapo mkuu wa mkoa huo Martin Shegela ameanzisha mfuko wa kutoa motisha kwa wananchi watakaosaidia kutoa taarifa za uhalifu katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo kwenye vyombo vya usalama. Shegela ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akifunga mafunzo ya Operation Magufuli kwa mujibu wa sheria katika kikosi cha 838 KJ Maramba kilichopo wilayani Mkinga mkoani Tanga. Tupate taarifa zaidi.
Kufungwa kwa mafunzo ni lazima kupita mbele ya mgeni rasmi kuonyesha ukakamavu.
Makofi tafadhali jamani. Gwaride inapendeza. Vijana wanarusha kabisa miguu.
Sio ukakamavu pekee, lipo pia suala la vikwazo ambalo si kazi rahisi. Mgeni rasmi katika sherehe hizo alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shegela, aliyeelezea mikakati ya motisha kwa wananchi watakaofanikisha utoaji wa taarifa za wahalifu.
Hatuwezi kukubali na kuruhusu kuendelea kuwa na majambazi katika mkoa wetu. Tunatengeneza utaratibu ambao utasaidia kumotisha wananchi wetu. Na mimi nataka niwaambie, tutashirikisha wadau, tuanzishe mfuko, na jambo hili tunalipa kipaumbele. Ndani ya mwezi huu tutafute pesa si chini ya milioni 20, uwe ndio mfuko wa kumotisha watu wetu wanaoleta habari juu ya hali yetu ya usalama katika maeneo yetu, ili kila mtu atakayetuletea habari ikawa ya kweli, tutatengeneza utaratibu unaoanzia 200,000 apewe, imsaidie kama gharama za kuleta, sio malipo, ni motisha kwa kazi nzuri kwa taifa lako.
Tobias Ngailo ni mkuu wa kikosi cha 838 KJ Maramba.
Lakini tunachopenda kufurahi kwamba vijana wote waliokuja wote wanamaliza wakiwa na afya njema kama unavyowaona, na nyuso zao zinadhihirisha kwamba wapo tayari kwa maendeleo ya taifa lao.
Lakini nini kauli za wahitimu kwa vijana wengine nchini?
Kwanza yale ambayo tumefundishwa na yale ambayo tumepewa na wakufunzi wetu na viongozi wengine katika nyanja za kijeshi, tuendelee kuyashika hata huko tunakoenda, tusiyaache, kwa sababu ndo maadili ya Kitanzania. Na tunashukuru kwa sababu tumejifunza umoja, ushirikiano.
Nawashauri vijana wote ambao hawapendi kuilinda amani waweze kuwa wazalendo, jambo la kwanza, ili waweze kuwa wazalendo wa kweli katika nchi yetu ya Tanzania, kuzingana kuzuia mauaji yanayotokea kila siku katika nchi yetu. Waipende JKT na waikubali.
Natoa shukrani zangu kwa Rais Magufuli kwa kuturuhusu na kwa kutupa nafasi ya kujifunza mafunzo haya ya JKT. Tunaomba pia aendeleze mafunzo haya haya kwa vijana wengine.
Mafunzo ya Operation Magufuli kwa mwaka 2016 yamefungwa katika kikosi cha 838 KJ Maramba, ambapo jumla ya wahitimu 1181 wamehitimu. Kati yao wavulana ni 861 na wasichana ni 320. Nikiripoti kutoka Maramba, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.